Sio kutawala peke yake, akamiliki. Sio kumiliki peke yake, akaongezeke. Kwa hiyo kusudi la nafasi ambayo Mungu alimpa mwanadamu kwenye ule ulimwengu wa roho, wakati anamuumba Adamu yule wa kwanza, alitamani huyu mtu akae kwenye nafasi yake, na kwenye hii nafasi ana vitu vitatu ambavyo anaweza kuvifanya. Kitu cha kwanza, huyu mtu amepewa nguvu ya kumiliki. Kumiliki nini? Maanake tunaona namna ambavyo Yesu, amini Mungu ameanza kumuumba mwanadamu toka siku ya kwanza. Ameanza kuumba vitu toka siku ya kwanza. Ukisoma kwenye hiyo kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya kwanza pale mstari wa kwanza, unaanza kuona Mungu anaanza kuumba vitu. Biblia inasema ulimwengu ulikuwa ukiwa, palikuwa na maji, akatenga maji na nchi kavu. Maji akaita bahari, nchi kavu akaita nchi. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Yesu Mungu kwenye utatu wake akaenda tena siku ya pili akafanya vitu vingine. Biblia inasema ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya pili. Mungu akaenda na huo utaratibu mpaka alipofika ile siku ya tano akamaliza kuumba. Alipofika siku ya sita akasema sasa na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kwa hiyo kila mtu aliyeko hapa umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Lakini tatizo ambalo lipo kwenye haya maisha, tulipoteza hiyo nafasi ambayo Mungu alitupa, ile nafasi ya kumiliki, ile nafasi ya kutawala, ile nafasi ya kuongezeka. Ndio maana kwenye maisha tuliyonayo tunatembea hatuna
Kitu ambacho tunakiona katikati ya maisha yetu, hatuna maongezeko, hatuna kumiliki, hatuna kutawala. Kwa hiyo Mungu alipoona namna ambavyo mwanadamu amefika kwenye wakati mgumu ambao hana mahali anaweza kutawala, ametolewa kwenye ile nafasi. Maana Biblia inasema Adamu alipotenda dhambi.
Adamu alipotenda dhambi, Mungu akawaondoa kwenye ile bustani, maana ile nafasi yao ikaondolewa. Kile kibali na namna ambavyo Mungu aliwakusudia wawe kikaondolewa. Mwanadamu akapita kwenye mambo magumu, akapita kwenye wakati mgumu. Sasa tunapokuja kusoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 17, tunaona sasa Yesu amekuja. Lengo la Yesu ni kurejesha nafasi iliyokuwa imepotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema hao ulionipa sikupoteza hata mmoja. Maanake Yesu anataka kukumbuka juu ya nini? Anataka kusema juu ya habari ya wale Adamu na Eva walipokuwa pale bustanini, walipopewa ile nafasi, walipopewa kumiliki, walipopewa ile nafasi ya kwenda kuzaa na kuongezeka, walipoipoteza, Yesu alichokuja kufanya ni kuchunga ile nafasi, kwamba ile nafasi ambayo Mungu aliachilia, ile nafasi ambayo Mungu alikusudia mwanadamu akae, hiyo ndiyo ambayo Yesu amekuja ili aweze kuirejesha. Na kwa sababu wanadamu hawajui, kwa sababu ya wanadamu hawatambui, nafasi yetu ambayo Yesu alikuja kurejesha tumeiacha, tumepotea. Lakini kumbuka, Yesu anasema pamoja na hayo yote, wale wote ulionipa ninao mpaka leo, nimewatunza, hajapotea hata mmoja. Maanake ile nafasi ambayo Yesu alikusudia kila mwanadamu aweze kukaa iko pale pale. Kinachosumbua ni maamuzi ya kwako kwenda kukaa kwenye hiyo nafasi. Kwenye kitabu hiki cha Yohana tunaona Yesu anatoa taarifa, anaongea hatua kwa hatua alichokuja kufanya. Lakini moja ya kitu ambacho nataka tukizingatia hapa, kinachofanya wanadamu wapoteze ile nafasi ambayo Yesu alikuja kuirejesha, akapigiliwa msalabani ili ile nafasi irejee, ni tunaogopa chuki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema hawa watu nimewachagua, wapo hapa, lakini watachukiwa. Kwa hiyo unapotaka kurejesha nafasi yako na unataka ufurahiwe, unataka uchekewe, unataka uonekane vile ulivyokuwa, umfurahishe kila mwanadamu aliye kwenye ulimwengu, maanake haustahili kukaa kwenye nafasi ambayo Yesu amekupa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekuja airejeshe nafasi iliyopotea, airejeshe nafasi ambayo ilipotea, airejeshe ile nafasi. Ndio maana tuliposoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 22 tunaona wanafunzi wake walipojaa nguvu wanaanza kulinena neno la Mungu kwa ujasiri, na yule ambaye hakumwacha miongoni mwa watu ambao Yesu aliwazungumzia ya kwamba hata wale ambao sikuacha, lakini nimeomba kwa ajili na wale watakaokuja baadaye, alikuwemo na Paulo aliyeitwa Sauli. Paulo akaingia kwenye ile kundi, naye akawa ni miongoni mwa wale watu waliomjua Yesu. Na alipomjua Yesu, Paulo anaanza kufanya injili, kupeleka injili, na Mungu akamwita kwa ajili ya mataifa, ili ile nafasi ya utumishi ambayo alikusudia iweze kuwafikia mataifa pia, kwa sababu Mungu ameachilia roho ya maongezeko, kwa sababu kuna roho ya maongezeko. Anachotamani kila mtu amjue Mungu, kila mtu amjue Yesu, kila mtu atembee na ile nguvu ya Mungu. Lakini anaingia Paulo, alipoingia kuifanya ile kazi na ile huduma, kwenye kitabu cha Ufunuo tulichosoma, Paulo anaishia gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kusema nini asubuhi ya leo? Ziko nyakati ambapo tuna injili za kufarijiana. Huko wakati ambapo tunaongea injili za kutiana moyo, tunasema kwa Yesu ni tambarare, kwa Yesu hakuna shida, kwa Yesu hakuna milima. Taarifa ya Yesu anayoitoa kwa Mungu, anasema hawa nimewaacha, nimewapata na nimewatunza wao kwako, lakini watachukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama una nia ya kwenda mbinguni, una nia ya kwenda kumlaki Yesu mawinguni, una nia ya kwenda kumwona Mungu, maana unahitaji kujitoa, unahitaji kudhabihu mwili wa kwako, unahitaji kufika sehemu ukubali kwamba kwa kweli, kwa namna ambavyo nilivyo na kwa hamu niliyo nayo, natamani kuipigania ile taji yangu kule mbinguni. Kwa hiyo nitachukiwa, nitautesa mwili, nitaumia, lakini nataka siku moja nikae mawinguni, nikaketi pamoja na Yesu, nikakae kwenye ile nafasi ambayo Yesu alikusudia. Kwa hiyo nataka kusema nini ndugu wangu? Nataka kusema nini mtu wa Mungu? Katikati ya kanisa Mungu ametupa nafasi, kila mmoja Mungu amemwita kwa nafasi yake, na unayo nafasi ya kujenga mwili wa Kristo. Hebu jiulize asubuhi ya leo, hii taarifa ambayo Yesu anaipeleka kwa Mungu, unayo nafasi kwenye hiyo taarifa. Umefanya nini kujenga ufalme wa Mungu? Umefanya nini kuifanya kazi ya Mungu? Inawezekana Biblia inasema amelaaniwa mtu yule aifanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, hatuhitaji kupata msamiati mwingine hapa. Tunachokihitaji, kila mmoja anatamani aingie kwenye kuitenda kazi ya Mungu. Haijalishi utapigwa vita kiasi gani, haijalishi utanyanyasika kiasi gani, lakini tutaifanya kazi ya Mungu. Na mimi nimeamua kwamba nitaitenda kazi ya Mungu kama Joshua alivyosema katika neno lake ya kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi sijui kwa upande wako umechagua nini. Madhabahu hii Mungu ametupa, analo kusudi na kila mmoja akae kwenye nafasi yake ili uweze kujenga ufalme wa Mungu. Kusudi la Mungu ilikuwa ni kurudisha nafasi yako. Ukiacha hiyo nafasi, usipokaa sawasawa na Mungu, manake umeacha maagizo ya Mungu na wala hauna nafasi. Ukitaka ufanye kazi ya Mungu kwa ulegevu, unataka uifanye kazi ya Mungu kwa uvivu, maana inawezekana umekuwa ni sababu ya kuua idara na vikundi ndani ya kanisa. Wewe umekuwa kwenye idara moja ya kina mama, Mungu amekuwa nguvu, amekupa uwezo ili usimame kwenye nafasi yako, na unacho kipawa ambacho Mungu amekupa, lakini umekiacha, umekiweka pembeni. Unataka uifanye kazi ya Mungu kwa kubembeleza. Nataka nikwambie, hatutaenda mbinguni kwa kubembelezana. Hatumuoni Yesu kwa kubembelezana. Ni wale waliojikana, waliojikataa, walioamua kusimama kwenye nafasi zao. Inawezekana wewe ni mwimbaji na una kipawa cha kuimba, kwa sababu ya nafasi ulionayo umeiacha nafasi ambayo Mungu amekupa. Mungu hakuoni tena kwenye ile nafasi yako. Kwa nini? Kwa sababu katikati yako umeogopa kusema, umeogopa kwamba una kimbelembele, umeogopa kuambiwa Akawatoa kwenye ile gereza. Mimi haijalishi wewe utaonaje, utaogopa gereza, mimi nitaingia. Utaogopa wachawi na warozi, mimi nitaingia. Nataka tumuone Yesu, tunataka tumuone Mungu, tunataka tuione nguvu ya Mungu, tunataka urejesho wa nafasi ambayo Mungu ametupa. Haijalishi wewe unaonaje, lakini tunataka tuione nguvu ya Mungu, tunataka tuione kusudi la Mungu,